Ndugu mwenyekiti, historia ya CCM inatokana na vyama viwili, chama cha TANU kwa upande wa Tanzania bara na chama cha ASP kwa upande wa Zanzibar. Ndugu vijana, mtakumbuka mwaka 1954 Mwalimu Nyerere na waliasisi chama cha ukombozi kilichoitwa Tanganyika African National Union, kwa kifupi TANU. Kwa hiyo Zanzibar walikuwa na hiyo ASP, bara tulikuwa na TANU. Bara mwaka 1961 tarehe 9 Disemba chama cha TANU kilifanikiwa kuikomboa Tanganyika. Kwa hiyo mwaka 1961 tarehe 9 vijana wa TANU walitoa tamko, sisi tutauwasha mwenge na kuuweka juu ya mlima. Na vijana wale wa TANU wa wakati ule walifanya hivyo. Ile siku ya tarehe 9 vijana wa TANU walipanda mlima Kilimanjaro, wakasimika mwenge kule juu ya kilele, na nchi ikatangazwa kwamba sasa iko huru. Lakini nimesema tarehe 12 Januari mwaka 1964 vijana wa ASP walifanya mapinduzi matukufu Zanzibar ambayo yalimng'oa Sultan Jamshid na kundi lake na vibaraka wao, wakafanikiwa kuifanya Zanzibar iwe ni nchi huru inayotawaliwa na viongozi wazawa wa Zanzibar. Kwa hiyo ndugu zangu, mwaka 1964 baada ya mapinduzi, ilichukua miezi mitatu, Mzee Karume na Mzee Nyerere wakakaa wakakubaliana kuunganisha nchi zetu. Hivyo tarehe 26 mwezi wa 4, tarehe 12 mapinduzi Januari, tarehe 26 mwezi wa 4 1964, hiyo nchi zetu mbili zikaungana, na ndipo tulipata jina la Tanzania ambalo nyie au sisi wote, kwa sababu hata mimi na Omari na Sondoka wakati huo hatukuwepo, tukakuta nzuri kabisa inayoitwa Tanzania. Kwa hiyo viongozi wetu wakaendelea kuongoza, lakini bado tulikuwa na vyama viwili. Tulikuwa na ASP kwa upande wa Zanzibar, tulikuwa na TANU kwa upande wa Tanganyika, japo zimeungana. Viongozi wetu kwa busara ile ile wakaona kama tumeweza kulifanya jambo kubwa la kuunganisha serikali zetu, kwa nini tusiunganishe na chama? Kwa hiyo mwaka 1977 tarehe 5 mwezi wa pili, mwezi huu, TANU na ASP vikaungana na hatimaye chama hiki ambacho nyie leo mpo kikazaliwa. CCM imefikisha mwaka huu umri wa miaka 48 tangu kuungana kwake. Nani kama CCM? Nani kama CCM? Kwa hiyo viongozi wetu kwa uzalendo wa nchi zao, maki kama wangekuwa binafsi, ndugu mwenyekiti, kila mtu angesema mimi nina mamlaka yangu, hatuna sababu ya kuungana. Lakini kwa uzalendo, na unajua Watanzania bara na Wazanzibar wana historia moja. Wazee wetu wale wakaweka ubinafsi pembeni, wakakubaliana na tukaunganisha vyama, tukapata chama kimoja chenye nguvu, Chama cha Mapinduzi. Na leo chama hiki, Chama cha Mapinduzi, ni chama kikubwa sana ndani ya Afrika na dunia kwa ujumla. Jipigieni makofi chama chenu. Mnaweza leo nyie msiyaone haya kwa sababu mnaishi ndani ya chama hiki, Lakini nawaambia, mkipata bahati ya kukutana na watu wa South Africa, mkapata bahati ya kukutana na watu wa Angola, mkapata bahati ya kukutana na watu wa Namibia, mkapata bahati ya kukutana na watu wa Zimbabwe, mkapata bahati ya kukutana na watu wa Mozambiki, wanakiheshimu sana chama hiki, wanakipenda sana chama hiki, kwa sababu chama hiki ndiyo chama kilicholeta ukombozi kwa nchi zote ambazo hazikuwa huru mara baada ya sisi kupata uhuru wetu. Kwa historia ya Chama cha Mapinduzi ni historia pana, sio historia ya kuchezea. Nataka kuwaambia chama hiki lazima tukilinde kwa wivu mkubwa sana, kwa sababu sio tu kilitukomboa Watanzania, kiliikomboa Afrika kwa ujumla wake. Kwa ndugu vijana, tunapozungumza Chama cha Mapinduzi lazima tuwe na tafakuri kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku nyingine mtafute siku ya kutafuta wazee ambao walitokana na umoja wa vijana waje kupata nafasi, kwa sababu Kinondoni nyie ni wilaya kubwa, mnayo nafasi na mnao uwezo wa kumwalika mtu yoyote akaje. Niwaambie vijana, chama hiki kimebeba historia kubwa, na kwa kweli kwa misingi yake, kwa misingi iliyojiwekea wakati wa kuanzishwa kwake, ndiyo maana mnaona mpaka leo kipo, wanapita watu, chama kinaendelea kubaki imara. Nani kama CCM? Nani kama CCM? Sasa historia ya CCM nimeielezea kidogo, nafikiri mnielewa, si ndio? Kuna mtu hajaelewa historia hiyo? Sasa historia ya UVCCM inafuatana na historia ya Chama cha Mapinduzi. Wakati huku tuna TANU, kulikuwa pia na umoja wa vijana wa TANU. Wakati huo ilikuwa inaitwa TANU Youth League. Wakati huku kule tuna ASP, kulikuwa na umoja pia wa vijana wa ASP. Kwa hiyo kilipozaliwa chama hiki baada ya kuunganisha chama cha TANU na ASP mwaka 77, mwaka 78 ndio umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ulizaliwa. Na viongozi wetu wa kwanza sasa ni marehemu Seif Khatibu, ndio alikuwa mwenyekiti wetu wa kwanza wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, ambaye alitoka upande wa pili wa Muungano. Mohamed Seif Khatibu mwaka ule 78 ameongoza mwenyekiti, mwaka 82 akawa katibu mkuu wa umoja wa vijana. Lakini niwaambie wajumbe wake walikuwa ni hawa wakina Anna Makinda, wakina Jakaya Kikwete, wakina Mzee Pinda, ndio wajumbe wa mwanzo wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Nimewataja kwa uchache, walikuwepo wengine akina Azani Aljabri, alikuwa manga manga kama Abdurrahmani, maki msidhani hawakuwepo, walikuwepo akina Azani Aljabri. Kama mtakumbuka, sijui, sina hakika kama mnaweza kukumbuka, alikufa kwa ajali ya ndege. Alikuwa mkuu wa mkoa by then wa Iringa, alikufa kwa ajali ya ndege, alikatwa na lile. Hao ndio walikuwa kamati ya kwanza ya utekelezaji ya umoja. Akina marehemu Captain Ditopile ukiwaona Mzuzuri, ndio walikuwa kamati ya kwanza ya utekelezaji ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi.